Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wanasiasa nchini Kenya wanaudhi sana, mpaka vitendo kama hizi za kiaibu zinafanyika hata kwa rais. Watch this video.
Kwanza tupunguze gharama.
Sasa nataka tuangalie mbona ifikie kiwango kama kile ya kwamba rais atagongwa na viatu. Jana walikuwa kwa maombi, mbunge mzima ambaye anajua ni mwanamke, ni mama ambaye anajua ya kwamba watoto wengi sana waliuliwa na ako na watoto, na bila kusahau hata juzi mtoto wake aliweza kuaga dunia, ako na ule uchungu. Instead ya kuomba ya kwamba Mungu tusamehe sisi kama viongozi tulitenda kitendo ambacho watoto waliweza kuaga dunia, anaenda kuomba maombi kama haya. Sikiza hii video, maombi ya kuudhi.
And Father, we pray that this social media that has decided to run our country, Father, that spirit, my Father in heaven, we want to confess as the legislators that indeed we must sort out that sector. And Father, we shall have courage to stand and believe in what is good for the country, what is good for our generation, what is good for the future of Kenya. Father, forgive us.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Shida ni ya kwamba Wakenya tunabeba ujinga sana na hao viongozi, yaani wanaona kabisa wamekuwa wakitubeba ujinga na watazidi kutubeba ujinga kulingana na ule msisimuko ambao uko wa kisiasa. Wakisema twende right, mnaenda tu right, hamtaki kujua ni nani anawapeleka. Sasa imefika kiwango pale ambapo watu wameona kwamba hawatadanganywa. Nataka muone zile affordable housing. Kuna video ambazo hawaziweki, kuna video ambazo ni fiche sana. Wananchi wanakasirika pale ambapo William Samoei Ruto anaenda, kuna watu pia wanachant Ruto must go. Sio kila mtu ati anafurahia zile affordable housing zinalaunchiwa. No coordination, hakuna mpango yoyote, wanadanganya. Kuna wamama wanaenda pale, napigwa picha akiwa ndani, kesho natoka, nyumba zote zimefungwa, zinaongojea ile election. Hiyo ni siasa tu. Wakati wa election ndio watu wataanza kurushwa rushwa, na baadaye we never know kama pia watatolewa after hiyo election. So nataka muone video ya kule Kibra, wananchi kama wakikasirikia William Samoei Ruto kwa njia kali sana, wakitaka hata kumwadhibu. Hebu angalia hii video ambayo si kila pahali ingeonyeshano.
Wewe songesha hiyo gari kuje karibu. Basi wananchi wa hapa Kiamaiko, hamjambo. Miezi ngapi? 3 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Mnanisikia? Mwezi ngapi? Ni barabara itakuwa imebadilika, nimeweka lami iko sawa sawa.
Na dunia hii yote, mimi nataka niwahakikishie, we are going to change this Kibera iwe ni mahali pazuri. Tunaelewana jameni? Mumehangaika siku mingi, lakini majira na masaa ya kubadilika imefika. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Simuliona nilienda kuhamisha watu wa Mukuru huko, nikakuja nikawapandisha kwenye ghorofa. Nyinyi mjipange, ghorofa yenu ninajenga hapo, mutaenda kupanda ghorofa muishi huko. Tuko pamoja wana? Tuko pamoja? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Tuunganishe Kenya, tuendeshe maendeleo, tusafishe Nairobi, tuwapangie manyumba, watoto wenu wasome, tuhakikishe kwamba kila mmoja wenu anapata matibabu. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwaambie vile vile poleni. Kuna ndugu zetu walichomekewa hapa kwenu, na mimi napitia pale kusema pole na kuwapatia usaidizi, na nimekubaliana na gavana ya kwamba hapa Kibera hii lazima tuwe na fire station, ndio moto ikitokea zima moto inafika kwa madakika. Na wewe gavana, nitakusaidia, tutakupatia ardhi ujenge fire station, ndio moto ikitokea Kibera manyumba isichomeke tena. Tunataka tuhakikisha kwamba there is fire station. Kibra hoye! Kibra hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuungane, tushirikiane. Sasa iko wangwana pale ati wa siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Bas, mambo ni hivyo. Wacha nimpatie gavana wetu atusalimie jameni. Wapi nduru ya gavana Sakaja?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.